Watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Siku nyingine tukiwa bado na mtandao bora wa Vodacom na kukaribisha katika Kabumbu Show uweze kufahamu mengi ambayo kila siku ya Ijumaa tunazungumzia, hususan ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na tunachokizungumzia kwa siku ya leo ni kuondokewa kwa makocha katika timu ya klabu ya Young African ambao kocha wao msaidizi Boniface Mkwasa ameelekea timu ya taifa ya Tanzania na nafasi yake kuchukuliwa na Mwambusi kutoka timu ya Mbeya City. Je, mwondoko huo na uhamisho huo uliofanyika unaweza kuziathiri vipi timu hizo mbili, lakini pia na timu gani ambayo inaweza ikanufaika na kile kitu ambacho kimefanyika? Yapo mengi ambayo yamechangiwa na wadau kutoka ukurasa wa Facebook, lakini pia Frank Charles Gibebe ametembea mtaani kuzungumza na wadau, na mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Alimai Tembere pamoja na Arunyande. Endelea kuketi hapo hapo, nufaika na Vodacom, tuenda kulipia bili, tutarejea kwa ajili ya kuendelea zaidi.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante kwa kuwa pamoja na sisi na natumai umefahamu mengi kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika mtandao bora Tanzania wa Vodacom. Hebu turejee ili kulizungumzia kiundani zaidi muondoko huu wa Mwambusi kutoka kwanza Mbeya City kuelekea katika klabu ya Yanga, kitu gani ambacho Yanga anaweza kunufaika nacho Almai?
Yanga huwezi kusema kunaweza ukawa na uhakika wa kunufaika kwa sababu inategemea na namna ambavyo yeye atakuwa anataka kujifunza, kwa sababu kumbuka, Mwambusi ana experience ya kutosha na wachezaji wa Kitanzania, lakini bado kufundisha timu kubwa kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kwanza uanze kujifunza ili uelewe tamaduni za pale, ndio uanze kuingiza kile ambacho wewe unaamini. Kwa hiyo inategemea pia na uharaka wa yeye kujifunza. Kwa hiyo hauwezi ukasema kwamba kunaweza kukawa na manufaa moja kwa moja. Kuna mengi ya kujifunza, lakini pia na approach ambayo yeye ataitumia katika kujifunza na kufikisha ujumbe kwa wachezaji, kwa sababu kikubwa ni kile ambacho anakifanya Hans van der Ploeg kuwaelezea wachezaji kupitia yeye. Sasa kama atakuwa anaweza kufikisha ujumbe kama ambavyo Hans anautoa kwa wachezaji, itakuwa na msaada mkubwa sana. Lakini kama ujumbe ambao anautoa Hans kupeleka kwa wachezaji hautafika kupitia yeye kama ambavyo Hans anataka, hapo kutakuwa na tatizo kidogo.
Arunyanda, muondoko huu kutoka Mbeya City kwenda timu ya Young African, Juma Mwambusi unazungumziaje?
Mi naona kuna challenge kidogo atapata kama mwalimu, kwa sababu alipotoka alikuwa ndio mwalimu mkuu na alikuwa anafanya decision zote. Sasa kama alivyozungumza kuhusiana na issue yake ya kujifunza na kujua tamaduni za pale Dar es Salaam Young Africans, anaweza akawa bado anaamini kwamba yeye ni kocha mkubwa wa Mbeya City, ameitoa chini, ameipandisha ikacompete pale tatu bora. Kwa hiyo anaweza akawa na hiyo ana hicho kitu ndani yake kuona yeye kwamba ni kocha mkuu, lakini pale lazima akubali kuna utaratibu na anakutana na mwalimu mkuu. Nafikiri katika ufundishaji wake wote Mwambusi hajawahi kuwa kocha msaidizi.
Mwanzo wakati anaanza katika tamaduni yake
Ya, lakini sasa issue tangu aanze kufundisha ligi kuu yeye ndo anakuwa kocha mkuu, na kweli kuna wachezaji pale wametoka nchi tofauti ambao ni professionals na wachezaji waliopo na timu sasa hivi tayari iko kwenye momentum ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna challenge kubwa ya kuja kuendeleza yale mazuri yaliyo pale, na mimi naamini sana, namuamini sana kwenye kipande kikubwa cha physics.
Physical.
Yuko vizuri sana na anaweza akasaidia timu kuwa wastahimilivu kwa muda mrefu.
kuna kitu ambacho huwa kinachukuliwa kwa walimu wa mpira. Kila mwalimu anakuwa na tamaduni zake. Mwalimu fulani ana tamaduni ya timu icheze ya aina fulani. Tamaduni ya Mwambusi ni kuzuia zaidi na kukaba kutumia nguvu kuliko ambayo Yanga inatumiwa na Hans Pluijm.
Sasa pale unapokwenda kuwa mwalimu msaidizi inategemea na mwalimu mkuu ambaye anaamua, kwa sababu yeye ndo anawajibika moja kwa moja. Kwa hiyo wewe unatekeleza kile ambacho mwalimu mkuu, of course unapata muda ukaa naye wa kupanga pamoja, lakini ultimately mwishoni kabisa ni yeye ndo anayeamua, kwa sababu kwa matokeo yote ni mwalimu mkuu ndo huwa anawajibika. Kwa hiyo itategemea namna ambavyo watakuwa wanabadilishana mawazo yeye na Hans, alafu baadaye ndo wanakwenda kwa pamoja kwenda kutekeleza kile ambacho mwalimu mkuu amepanga. Na of course lazima kwanza kuwe na mjadala pembeni kwanza kabla ya kukubaliana. Kwa hiyo inategemea namna ambavyo yeye atakuwa anawasiliana na mwalimu mkuu ambaye ni Hans.
Ubora wa Mkwasa, kiatu ambacho kakiacha Mwambusi kitaweza kumtosha?
Ya, kwa suala la mpira mi naamini kabisa Mwambusi ni kocha bora, ni kocha mkubwa, na kwa jinsi nilivyoona katika mechi zake, timu yake inavyocheza, naamini ni chaguo sahihi kwenda kufiti kwenye lile pengo. Japo kutakuwa kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Ukiangalia Hans aliondoka na Mkwasa, akaondoka akarudi naye.
Wakarejea naye.
Kwa hiyo imeshakuwa kama ni family, ni watu ambao wanajuana, huyu mwenzangu yuko hivi, mwenzangu yuko vile. Kwa hiyo watakuwa kuna tatizo kidogo kwenye transition, lakini mimi naamini kabisa Mwambusi ataweza kufiti viatu vya Mkwasa.
Ukiingia mtaani Mayai utakutana na watu wana mabishano tofauti, wanazungumzia kitendo cha Mwambusi kutoka kuwa head coach katika timu ya Mbeya City anaenda kuwa kocha msaidizi katika klabu ya Yanga, ni kujishushia CV kwa mwalimu. Unaliwekaje katika taaluma ya
Actually inategemea na mtazamo, kwa sababu unaweza ukatoka timu inaitwa Elche au Eibar kocha mkuu, lakini ukienda Real Madrid au Barcelona kuwa assistant coach, mimi nafikiri haikuwezi kuwa na tatizo, na inategemea pia unakwenda kuwa assistant coach kwa nani, kwa sababu hapana shaka Hans van der Pluijm ni miongoni mwa makocha wakubwa kwa Uholanzi. Kwa hiyo kwenda kuwa assistant coach kama alikuwa msaidizi wake Boniface Mkwasa ambaye pia naye ana class A, ambaye pia alisoma Ujerumani, sioni kama kuna tabu kwa Mwambusi ambaye amesoma Hungary, diploma yake alifanya Hungary. Sioni kama kuna tatizo lolote kwa yeye kwenda kuwa assistant coach.
Kwa pengine hata Giggs kumbe angeweza kuifundisha Liverpool kwa kuwa yuko chini ya Van Gaal, kwa sababu tu ya taaluma ya mwalimu ambaye yuko naye ni bora.
Of course inategemea pia juu yako nani anakuwa head coach wako. Kama mtu ambaye ni very junior ndio anakuwa mkuu, alafu wewe senior unakuwa assistant, hapo inakuwa haiwezekani. Lakini kama aliyoko juu ni senior kuliko wewe, it's obvious, wala hakuna tatizo lolote.
Na ilitokea nafikiri ni kocha msaidizi Mreno alikuwa Manchester United, alienda Madrid
No, hata wakati Van Gaal wakati yuko na Mourinho, of course alikuwa ni Van Gaal ndo alimwambia kwamba kama FC Porto anakutaka, hautakiwi kwenda kuwa assistant sasa hivi, umeshakaa na sisi, umeshakomaa, waambie kama wanataka kuchukua wakupa head coach.
na Mourinho.
Na of course na yeye ndo aliwaambia kutokana na kauli ya Van Gaal, na baadaye walipomchukua ikabidi wamchukue kama head coach.
Na lengo lake Mwambusi mwenyewe ukimsikiza anakuambia kwa kuwa Yanga inashiriki kimataifa na anataka kujua vingi katika kimataifa. Kwa pengine CV anayotaka kuitengeneza nchi nyingine kutoka nje ya Tanzania ikiwa inamhitaji, akipeleka kwamba nilikuwa mwalimu msaidizi katika klabu ya Yanga ilishiriki katika mashindano ya kimataifa, itambeba kuliko nikiwa mwalimu mkuu Mbeya City.
Lakini kikubwa sio CV tu, kikubwa ni hata nafasi ya kujifunza, kwa sababu unapokuwa na kocha ambaye pengine katoka nchi nyingine, wewe kama assistant coach na unapokea of course sio maelekezo moja kwa moja, kwa sababu kuna wakati pia mnabadilishana mawazo, unapata nafasi kubwa ya kujifunza. Kuna mbinu zile ambazo pengine wewe ulikuwa huzijui, kwa hiyo unapata nafasi ya kujifunza mpira wa Kiholanzi. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ya kujifunza kuliko kile ambacho yeye atatoa. Kwa hiyo ni nafasi pia ya kujifunza na kujenga CV.
Mbeya City inabaki katika hali gani?
Mbeya City mimi naamini kocha msaidizi aliyopo pale
Mingange, meja mstaafu Mingange.
atakuwa ni mwalimu pia, mwalimu bora, kwa sababu inaonekana hata the way timu inavyocheza walikuwa ni mshauri mzuri pia wa kocha Mwambusi. Kwa hiyo kuna mawili, mwalimu mwingine akiachiwa pale anaweza sasa ndo aka excel, amepata power, akasema sasa na mimi ngoja na vile vyangu vilivyokuwa kabatini sasa niweke hapa ili tuweze kufanikiwa.
Ni opportunity.
Na yeye kama yeye atataka kuapprove watu long kwamba hata bila Mwambusi sisi Mbeya City tunaweza tukafanikiwa. Cha msingi tu hapo ni wachezaji kumheshimu mwalimu na kufuata maelekezo, na supporters wa Mbeya City waweze kuisupport timu ili iweze kuendelea kufanya vyema.
Ni kweli kwamba Mbeya City wapo katika hali ngumu, pamoja na kwamba yuko Mingange, lakini ukiangalia Mbeya City ambayo ilikuwa mwaka juzi na mwaka jana wakaondoka wachezaji almost karibu 9. Sasa baada ya kuondoka wachezaji 9, of course yes, ambao walikuwa wanacheza kina Deus Kaseke, kina Mwasapili, kina Saadi Kipanga, wote wameondoka.
Zaidi ya 9 kwa sababu alikuwa 12 ukiwajumlisha wote.
Baadaye mwalimu Mwambusi ambaye ndio anaifahamu timu aliotoka nayo tangia daraja la kwanza, anaanza kuijenga timu, hajatulia na timu na yeye anaondoka. Kwa hiyo it's obvious mzigo kwa Meja Mingange utakuwa ni mkubwa sana katika ligi ambayo inaendelea.
Endelea kuitazama Kabumbu Show, tutarejea kuzungumza mengi hususan ratiba ya ligi kuu ya Vodacom. Kumbuka ratiba ya ligi kuu ya Vodacom inaendelea mwishoni mwa juma hili baada tu ya kupisha ile mitanange ya kimataifa kwa timu za taifa. Tutarejea.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Bado upo na sisi na tunaendelea kupa vitu vizuri ambavyo vinahusu ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na nimerejea kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kule Kabumbu Show. Nawe waweza kuingia katika upande wa Facebook ukaandika Kabumbu Show, ukiona pale unailike na utaendelea kupata habari ambazo zinajiri kutokana na kile unachokizungumzia katika ukurasa wa Kabumbu Show. John Almasi anasema mipango ya timu haiwezi vurugika sababu hakuna geni, wachezaji wale wale, kujiamini, kujituma ni kitu kizuri. Mwambusi japo kaenda Yanga, Mbeya City tabaki vile vile. Mipango ile ile aliyoacha Mwambusi, wachezaji wale wale, Minganga anaweza kaenda naye kafanya vizuri.
Ni kweli wachezaji ni wale wale, lakini kila mtu huwa anakuwa na filosofi yake na hata namna ya kufikisha ujumbe kwa wachezaji huwa inatofautiana. Wako walimu ambao huwa wakifikisha ujumbe kwa wachezaji, mchezaji hahitaji kurudia mara mbili, ujumbe unafika moja kwa moja na wanatekeleza. Lakini sasa hiyo inategemea na personality ya mwalimu. Ni moja kati ya factors ambazo huwa zinasababisha, zinatofautisha kati ya kocha mmoja na kocha mwingine.
Musa Mchonjo anasema mimi naona wote watayumba, ila Mbeya City ndio ambao watakaoyumba zaidi kwa sababu wameondokewa na kocha mkuu, lakini Yanga wameondokewa na kocha msaidizi.
Ya, kiukweli huyo mtu aliyetutumia Bwana Musa amesema vyema, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africans ni timu ambayo nimesema mwanzo wenyewe tayari wameshaseleka, wako kwenye hali nzuri ya kimapambano ya kiushindani.
Musa Mchonjo.
Pia anayekuja pale ni msaidizi tayari, anaweza kuta program ya mwalimu imeshaandaliwa, program yangu ya mwaka iko hivi, ameshajua nikitoka hapa naenda kucheza wapi. Tofauti na Mwambusi, hata yeye alivyotoka kule alikuwa na strategy nyingine. Nikitoka Mbeya sasa hivi nakuja kukutana na timu hii, kwa hiyo strategy ambayo nilikuwa nimepanga, ameiandaa timu kwa ajili ya mchezo ule. Kwa hiyo yeye kama yeye, mimi naamini Mwambusi kama a person anakuja kufaidika kwa sababu anakuja kukutana na mwalimu international ambayo itamsaidia sana yeye hata katika CV zake. Lakini kule Mbeya City kidogo kweli watakuwa na matatizo, na inategemea kweli na utashi alionao yule mwalimu msaidizi na alikuwa yuko vipi na wachezaji, kwa sababu inawezekana kuna wale walimu ambao wenyewe ni wako huku nyuma tu na wachezaji, anambia uko vizuri, nitaongea na mwalimu utacheza. Yaani hajakuwa ile na leadership skills kwamba watu wanajua huyu ni kocha. Unajua watu wakisema tu huyu ni kocha msaidizi, kidogo yeye inashusha ile, anatakiwa aseme huyu ni kocha wetu.
Happy Geoffrey anasema Mbeya City watashuka kwa upande wa maendeleo uwanjani na tofauti na timu ya Yanga kwa sababu wao wameondokewa na kocha msaidizi. Kuna wengi wamezungumza kwamba Mbeya City wao watashuka zaidi, lakini wamesahau kama Mbeya City imeanza kuyumba tokea Mwambusi akiwa bado yuko pale, michezo 6 anashinda mchezo mmoja.
Mwambusi, unajua hata kama nakumbuka msimu uliopita zilianza speculations za baadhi ya wanachama kusema kwamba aondoke, lakini kwa sababu yeye ndio alikuwa na msingi wa ile timu. Kumbuka aliwatoa hawa kina Mwasapili kutoka katika walikuwa hawajulikani, lakini ni yeye ndo aliyewaibua na Mbeya City kapata matokeo ile msimu wa kwanza. Of course msimu wa pili aliumba, lakini ni huyo huyo ndio alikuja kuirekebisha, na bahati nzuri alikuwa na trust, viongozi walikuwa wanamwamini yeye, ndio sababu akampa majukumu akaendelea. Sasa pia inategemea na huyo msaidizi namna ambavyo anashirikiana na viongozi wa Mbeya City. Lakini hata anasema kwa upande wa Mwambusi kwa Yanga bado kuna challenge nyingine ambayo anaweza kukutana nayo. Unajua yeye ni link kati ya kocha mkuu pengine na wachezaji kwa sababu ya lugha ya Kiswahili. Sasa inategemea namna ambavyo atakuwa anafikisha, kwa sababu moja kati ya challenge kubwa ni ile mwalimu mkuu anaweza kawa anataka kufikisha ujumbe kwa wachezaji, ujumbe fulani. Sasa inategemea na wewe kocha msaidizi utaufikisha vile vile, yani kwa uzito ule ule, yani kwa 100% kama kile ambacho mwalimu alimaanisha. Sasa hiyo ni moja kati ya challenge ambayo Mwambusi anakutana nayo.
Tulizungumzia Mbeya City na timu ya Yanga, nakumbuka tu Mbeya City wanashuka uwanjani Jumamosi wakiwa wanakipiga na Simba wakiwa hawana kocha wao ambao walimzoea, lakini pia hawana nahodha wao ambaye naye kapewa adhabu ya kuitumikia kutokana na makosa ambayo kafanya. Haya tumezungumza sisi. Mwenzetu Frank Charles Gibebe yuko mtaani amezungumza na wadau.
Karibu sana mtazamaji, hii ni zamu ya Kabumbu Mtaani tukiwa na Vodacom. Niko na wadau wa soka kuzungumzia kile ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo, hasa baada ya timu ya Young African kuondokewa na kocha wake msaidizi Charles Boniface Mkwasa ambaye amejiunga na kocha cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia Juma Mwambusi ambaye amechukua nafasi ya Charles Boniface Mkwasa katika kikosi cha Young African. Na wadau wa soka wa Mbeya City, na huyu ni mwenyekiti wa tawi la mpira sio siasa ambaye anaitwa Ernest John. Habari za wakati huu?
Safi safi kaka.
We kama mdau, baada ya Juma Mwambusi kuondoka katika kikosi cha timu ya Mbeya City na kujiunga na Young African kama kocha msaidizi, nafikiri timu yenu itaendelea kufanya vizuri ama?
Haitaathiri sana kwa sababu nadhani ni moja ya majukumu ambayo anakwenda kuyafanya. Sasa kwenye mpira vitu kama hivyo ni vya kawaida sana. Kawaida sana. Kwa hiyo nadhani tutajipanga, tutafanya vizuri tu.
Kwa unaamini Mbeya City itafanya vizuri tu hata kama Mwambusi hayupo?
Nina uhakika, nina uhakika.
Hatuwezi kusema kwamba kuna upande utayumba sana au upande kuna mmoja utawini sana. Hii inategemea, kwa sababu kwanza soka inaweza ikawa ikageuka hata kama ikawa na mwalimu mzuri. Unaweza kukuta Mwambusi kule ilikuwa sasa hivi hali sio mzuri, na nafikiri wadau wote watu wote nafikiri sasa hivi kwenye ligi wanaelewa tofauti na mwaka jana na mwaka juzi, kwa sababu amemkuta mwalimu mzuri.
Mbeya City ilikuwa ifanyi vizuri.
Nafikiri na yeye Mwambusi atapata mambo mazuri zaidi.
Naamini kwa uwezo wa Mwambusi atamsaidia Prijim, ila sinakuwa na mashaka juu ya utendaji wa Mbeya City kuondokewa na mtu kama Mwambusi.
Lakini hata hii mechi za hivi karibuni Mbeya City haijafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom na Mwambusi alikuwepo. Sasa
Nadhani Mbeya City waliondokewa na wachezaji na miloliti waliokuwa nao mwaka jana na mwaka juzi kidogo ilikuwa imeshuka, lakini naamini Yanga watakuwa wamefanikiwa, pengo litakuwa liko Mbeya City.
Mimi nafikiri ubora utaendelea kuwepo kwa sababu Mwambusi baada ya kufika pale naye alikuwa ni kocha mzuri, kocha bora Mbeya City. Na ubora wake zaidi ulikuwa kwenye upande wa ulinzi. Upande wa Mbeya City baada ya kuondoka Juma Mwambusi, ukizingatia wachezaji wengi wengi wameondoka pale, wameenda Yanga, wameenda Simba, wachezaji wale ambao walikuwa ni tegemezi kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa na mapungufu fulani. Kwa hiyo watadolola kiasi fulani mpaka baadaye kuja kuwa sawa kama vile mfumo uliopita.
Sidhani kama kutakuwa kuna pengo. Timu yangu naiamini na ipo vizuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna pengo lolote pale. Timu yangu naiamini.
Kwa Mbeya City.
Timu ya Mbeya City ipo smart na iko poa na imani nayo miaka yote. Haya mambo huwa yanakuwepo, upepo wa tofauti, lakini timu yangu na imani ipo vizuri na ipo sawa.
Mimi naamini kwamba Mbeya City itaendelea kusonga mbele kutokana na aina ya timu. Kutakuwa na mabadiliko kwa sababu tumebadili kocha, kocha amekuja mwingine. Kwa hiyo naamini tu kwamba tutaendelea kuwa vizuri.
Haya ndio maoni ya wadau wa soka hasa baada ya makocha wawili, kocha wa timu ya Mbeya City Juma Mwambusi kujiunga na kikosi cha Young African kama kocha msaidizi, lakini pia Charles Boniface Mkwasa ambaye ndiye aliyekuwa kocha msaidizi kusaini kandarasi ya kuifundisha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Umesikia mengi sana na wadau wamezungumza mengi. Ulikuwa nami Frank Charles Gibebe. Hii ni fursa nyingine ya kurejesha kwake Jonas Emmanuel Maziku. Kwako MC Maziku.
Sante mwenzangu Frank Charles Gibebe kwa yale ambayo umeyazungumza na wadau wa soka Uncle Chalaza. Hebu tutazame upande wa WhatsApp kwa video ambao umetutumia kuhusiana na hili na ulizungumzia sisi.
Naitwa Simon Chimbo. Ya, kwa maoni yangu kuondoka kwa Mwambusi Mbeya City na kuondoka kwa Mkwasa Yanga kunaweza kukaleta madhara kidogo kwa upande wa Mbeya City, kwa sababu ingawa pia Mbeya City wanaweza wakapata mambo mawili, kwa sababu timu inabadilisha kocha, kuna vitu viwili. Kuna uwezekano wachezaji wa Mbeya City wakawa motivated na kocha mpya ambaye na wakafanya vizuri, lakini wakati mwingine kuondoka kwa Mwambusi pale kunaweza kukawa down kidogo morali yao wachezaji, na kwa sababu ametoka naye muda mrefu pia alikuwa anajua jinsi ya kudili nao, Mbeya City ika struggle. Lakini kwa upande wa Yanga aliondoka sio kocha mkuu, kocha mkuu yupo Prime, lakini yeye Mkwasa hawezi kuwa na madhara sana kwenye kikosi cha Yanga unless kocha wao mwenyewe Prime ndo anaweza kuwa na matatizo kuondoka, akaona kama amepata short kuondoka kwa Mkwasa, kwa sababu yeye ndo Mkwasa alikuwa kama ni kama mtu wa kati, kati ya yeye Prime na wachezaji. Unajua wachezaji wengi wa kibongo communication inakuwa ina matatizo. Kwa hiyo Mkwasa yeye kwa upande wake ana mchango mkubwa sana kwa Prime kuliko kwa Yanga kama Yanga.
Asante kwa kuitazama, nawe ambaye hujatuma tazama, utapata maelekezo mazuri na utaendelea kutuma na sisi tutairusha. Hebu tutazame ratiba ligi kuu ya Vodacom kwa michezo itakayopigwa Jumamosi hii, takriban michezo 8 ikiwa inashuhudia timu zote 16 zikiwa uwanjani. Young African wao watakuwa nakipiga dhidi ya Azam, Maji Maji wao watakuwa nakipiga dhidi ya African Sports, Mbeya City wanakoma kumanya watakuwa wanawakaribisha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Ndanda Kuchele Ndanda FC wao watakuwa wanawakaribisha Toto African kutoka Mwanza, Stand United Chama la Wana wao watakuwa wanawakaribisha Jela Jela Tanzania Prisons. Coastal Union wao watakuwa wanakaribisha Mtibwa Sugar na Mgambo Shooting watakuwa wanakaribisha Kagera Sugar, wakati Mwadui wao watakuwa wanaikaribisha JKT Ruvu kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni ratiba. Tutazame Yanga dhidi ya Azam.
Hii ni mechi kubwa. Ni mechi kubwa kwa sababu
Lakini si dabi au ni Dar es Salaam dabi?
of course ni mechi kubwa. Ni mechi kubwa kwa sababu na yenyewe utaona imeanza kuchukuliwa kama vile ambavyo Yanga huwa wanafanya maandalizi wanapokuwa wanapambana na Simba. Siku zote Yanga akiwa anacheza mechi hizi nyingine za ligi utasikia wako mazoezini pengine kule Boko au wako mazoezini wapi, lakini ukiona wanakwenda Bagamoyo ujue wanakwenda kupambana aidha na Simba au wanapambana na mechi ya kimataifa. Sasa uzito tu wenyewe wa mechi hii unaonekana kupitia maandalizi ya hizi timu, kwamba Azam maandalizi waliochukua na Yanga maandalizi waliochukua na ukubwa wa timu zenyewe. Hizi ndio timu mbili ambazo zinaiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, na wamekutana mara mbili mwaka huu hawajafungana, mechi zote zimekwenda sare. Of course Azam waliwafunga lakini kwa penalti katika kombe la kama unakumbuka. Kwa hiyo ukubwa wa mechi huu unategemea na yani matokeo ya mechi hii yanategemea na namna ambavyo psychological wachezaji watakuwa wameandaliwa, lakini kila mtu anaamini kwamba akimfunga mwenzie ndio anaweza kupata nafasi ya kupata ubingwa. Kwa hiyo ndio timu mbili ambazo zinapewa nafasi kubwa ya ubingwa, of course, na mwenye atakayeshinda ndio atakaye kileleni
Na pengine ndo atakayekuwa kileleni sasa kwa wakati huo. Simba anasafiri mkoani Mbeya, hajawahi kushinda kule akiwa katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Mbeya, anacheza na Mbeya City ambayo imeondokewa na Mwambusi. Iko vipi?
Ukiangalia nyuma kidogo, Simba alikuwa hajawahi kushinda pia Tanga, alipata matatizo sana na Mgambo, lakini wameenda kule wamepata matokeo, wamecheza mechi nyingine pale wamepata matokeo.
kwa mgambo.
Kwa hiyo wanaenda tena Mbeya ambapo timu zote hizi kubwa zinapata sana matatizo kwenye ule uwanja. Kwa hiyo mimi naamini mpira utakuwa sio mwepesi kama watu wanavyodhani, au kama Simba watalichukulia wepesi, ile mechi inaweza ikawa ngumu sana kwao. Kwa hiyo ni mechi ambayo Mbeya City na wenyewe wameondokewa na mwalimu, wanataka waoneshe kwamba hata bila mwalimu Mwambusi tunaweza tukapata matokeo. Kwa hiyo watajituma, watacheza mpira kwa nguvu. Kwa hiyo na mechi itakuwa ngumu kwa kweli, sio mechi nyepesi.
Coastal Union na Mtibwa Sugar.
Coastal Union wanacheza Tanga, na bahati mbaya sana Coastal Union ndio timu pekee ambayo haijafunga goli hata moja, na wamecheza mechi sita, mechi tatu wamecheza Tanga wamefungwa, na hizi za nje wamefungwa. Kwa kweli kama hawatapata matokeo, Coastal Union watathibitisha kwamba matatizo walionayo yanatakiwa yaangaliwe haraka, kwa sababu kama wataendelea na trend hii upo uwezekano wa raundi ya pili kufika bado hawajakusanya pointi katika uwanja wao.
Licha ya kuwa anapiga shiboli.
Sidhani kama wanaweza kawa na hakika kuendelea kushiriki ligi kuu katika msimu unaokuja.
Mwadui anakuwa anamkaribisha JKT Ruvu ambaye anayumba yumba sana. Atapona?
Ya, kwa tunazungumza hapa na baadhi ya wadau, wanasema okay, kuna matatizo nafikiri kwenye club ya JKT na timu yao, ni wachezaji wengi ambao wamesajili, pia wachezaji wapya wameingiza kwenye mfumo wao, na wachezaji wengi ambao walikuwepo pale tegemezi ambao walikuwa ni raia wamewapeleka depo kwenye mafunzo ili kuja kuvaa magwanda.
Kwenye mafunzo.
Kwa hiyo ukiona na wenyewe wako kwenye transition, lakini pamoja na hapa nafikiri wameshajifunza, wamecheza karibia mechi
Walikuwa na mechi mbili kwa Tabora, wamecheza kule na Toto Africans wakiwa na
ya. Kwa hiyo mimi naamini hapa katikati kuna tatizo wameshaliona, wameligundua, watalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa hii mechi ya Mwadui itakuwa sio mechi nyepesi pia, na naamini kabisa wanaweza wakafanya vyema.
Turudie kwa lile ambalo tulianza nalo mwanzo, kitendo cha makocha wanakuwa na hama ambao tunawategemea makocha wakubwa wanakuwa wanaondoka, wengine ndo kama hivyo wanaenda kwenye vilabu wanakuwa makocha wasaidizi. Tanzania bado tuna upungufu wa walimu wakubwa wenye hadhi ambao wanaweza wakatoka nje ya Tanzania. Tulitegemea Mwambusi angeweza kutoka labda nje ya Tanzania kwenye mipaka, lakini bado yuko Tanzania anaenda kuwa kocha msaidizi. Upungufu wa walimu.
Ni kweli kuna upungufu, na ukiangalia CV ndo zinazokosekana, kwa sababu ili uweze kutoka nje lazima wewe ulishafanya kitu. Sababu bahati mbaya wanaofanya vitu ni wageni. Yaani ukiangalia wanaochukua ubingwa, kwa mfano vilabu hivi vya Yanga, Simba, Azam, unaona vinaongozwa na wageni. Sasa wazawa wanakosa nafasi ya kujenga CV ili zitoshe kuomba nafasi za kimataifa. Sasa pengine labda sasa hivi baada ya Mkwasa kuwa na mkataba wa mwaka mmoja na nusu, baada ya kuingia kwenye CV yake kwamba nimeshawahi kufundisha timu ya taifa, Ya Tanzania mwaka mmoja na nusu, pengine 2017 kama ikitokea nafasi ya Afrika Kusini au nchi yoyote, CV yake nafikiri inaweza kutosha, na pengine anaweza kaomba akawa kocha wa kwanza kuanza kufundisha nje ya nchi.
Alunyanda, Tanzania tuna upungufu wa walimu au walimu wapo lakini wanashindwa kujiamini?
Walimu wapo ambao walikuwa kwenye zile kozi za awali sana, wanaita kitaalamu wanaita preliminary.
Kozi za awali ambazo preliminary pamoja na intermediate.
Okay, na intermediate. Lakini ukiangalia hapa juzi
Watu wa A nafikiri zaidi ya 10 wenye klasi A.
zaidi ya 10 class A. Sasa naamini kabisa kwa hizi certificate walizozipata na mafunzo walioyapata watatufikisha mbali kidogo, na imeonekana sasa hivi tuna wakufunzi pia wa makocha hapa nyumbani.
Wazao.
Kwa hiyo nafikiri tutazalisha makocha wengi. Kuna wengine hadi vijana wadogo kabisa wamejitokeza kujifunza. Ya, naamini kabisa the way tunavyoenda tutapata makocha wengi, na tukiwatumia na tukiwaamini tutafanya vyema.
Sunday Kayuni alishawahi kufundisha Kenya miaka ya 90, ameshawahi kufundisha Kenya, ashatoka nje ya nchi akaenda kufundisha ya Sunday Kayuni.
Na kuna mwalimu alishafundisha Malawi na Msumbiji, kuna takwimu nishaziona.
Ameshafundisha pia wale kinano ameshafundisha, lakini sasa hivi kwa miaka hii hapa ya karibuni makocha wengi wamekuwa hawatoki kwa sababu CV zao hazitoshi.
Walimu wengi hawatoki nje ya Tanzania kwa sababu ya CV na inatakiwa watengeneze CV ili waweze kufika mbali. Hii tumezungumza ndani ya Kabumbu Show na mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, wenzangu walikuwa na wachambuzi wa soka Ali Mayai Tembele pamoja na Alunyanda. Tunakusii endelea kuitazama Kabumbu Show na kwa pamoja tunaitakia amani Tanzania kuelekea uchaguzi ambao unaenda kufanyika, lakini pia tunaitakia amani na maendelezo mema ndani ya Kabumbu Show. Karibu siku nyingine, usijali, tunaondoka na mchezaji wa wiki.
Na hii ni laini yangu ya Vodacom iliyosajiliwa na M-Pesa. Nikiwa na M-Pesa, nina uhuru wa kukamilisha mambo yote wakati wowote. Sipangi foleni kama zamani ili kuweza kukamilisha mambo tofauti au kutembea usiku nikitafuta luku pindi umeme ukikatika. Na pia sihangaiki kutafuta mawakala ili kuweka au kutoa pesa. Nakamilisha mambo yangu yote sehemu yoyote na wakati wowote kupitia mawakala waliopo kila kona nchi nzima. Na nikisahau kadi yangu ya benki nyumbani, ninaweza kuhamisha pesa kutoka zaidi ya benki 20 zilizounganishwa na M-Pesa kwenda kwenye simu yangu. Pia naweza kulipia zaidi ya huduma 100 nikiwa nimepumzika tu nyumbani kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli nakamilisha kila kitu kwa urahisi na uhakika. Vodacom, kazi ni kwako.
Kwa ligi jinsi inavyoenda sasa, yani kila mtu anaangalia sehemu alipo na kila mtu anapambana ili apate kile anachotaka kukipata. Na ukiangalia kwa timu za juu zinataka ziendelee kucheza ili ziwepo katika nafasi ya juu ile ile ambapo ipo, na timu za chini ukiangalia ushindani, zinataka ushindani ili ziendelee kubaki katika ligi. Kwa hiyo timu ligi kwa sasa hivi ni ngumu sana. Tunapenda tuvuke nafasi zaidi ya ile ambayo tupo, ingawa tupo ile ambayo tupo tunashukuru pia. Ndoto zangu ni kuja kuwa mchezaji mkubwa tu hapo.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.